Alafu na vigelegele na mashangilio. Herini ya Krismasi. Gorofani tu, herini ya Krismasi wapendwa.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Mkono wa kuume wake mwenyewe.
Msaada wa Bwana. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyoyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Na hilo ndilo neno la Mungu, na tumshukuru Mungu.
Kwa kupokea.
Amezaliwa leo Bwana mjini Bethlehemu, mji wa Daudi, kazaliwa Yesu ndiye Imanueli. Alivyotabiri nabii Isaya, shinani mwa Yese mfalme atazaliwa. Wachunga makondeni waletewa habari, kwenye hori la ng'ombe mtoto amelazwa. Wachunga makondeni waletewa habari, kwenye hori la ng'ombe mtoto amelazwa. Hosiana juu mbinguni, utukufu juu mbinguni, amani kwa watu wote.
So the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Wow. Hark now, hear the angels sing, the newborn King today, and man will live forevermore because of Christmas. Wow. Kumbe niko na watu wa kisasa namna hii. Turudie tuimbe tena ili hata yule ambaye hajui muimbie kwenye sikio lake, ili ajue nini kinaendelea. Amen. Na kama ana furaha mtingishe tingishe tu, hata akenyue meno kidogo awe na furaha. Amen. Hebu turudie, naona wote tunajua. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a newborn King today, and man will live forevermore because of Christmas Day. Hongereni sana. Lililobakia kamalizie nyumbani na watoto wako. Amen. Bwana asifiwe. Leo tunapewa wazo linalosema Emmanuel, Mungu yu pamoja nasi. Hebu tuseme Emmanuel, Mungu yu pamoja nasi. Hilo ndio wazo kubwa, ujue Mungu yu pamoja na wewe, ndilo wazo kubwa. Na tunaitwa kujua kuwa kwa ajili yetu Mwokozi amezaliwa. Tunaitwa kumpokea ili atuokoe. Tambue kwamba Mwokozi amezaliwa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa tumpokee ili atuokoe. Na kutuokoa ni katika mambo yote. Nikisema kuokoa sina maana anaokoa roho tu. Anaokoa roho, anaokoa mwili, anaokoa uchumi, anaokoa kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimpokea umepokea kila kitu, maana yeye ni yote katika yote. Wapendwa katika Bwana, tangu anguko la kwanza, ile dhambi ya Adamu aliyotenda kwa kutokumtii Mungu na amri aliyompa, dunia ilikaa gizani. Nuru iliondoka duniani. Yale mahusiano ya Mungu na mwanadamu yalivunjika. Lakini hayo hayo yalipovunjika, yalivunja pia mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa akaendelea kuharibikiwa zaidi na zaidi. Akakaa gizani mwanadamu. Na hata hakuweza kujikomboa yeye mwenyewe, wala hana uwezo huo wa kujikomboa, bado aliendelea kukaa gizani. Mungu anapomtafuta Adamu, uko wapi? Adamu amejificha gizani, akijua Mungu haonagi gizani. Lakini wakaanza mabishano. Ni huyu mwanamke uliyenipa ndiye amenipa tunda. Mwanamke, nini ulichofanya? Ni nyoka amenidanganya. Na haya yanaendelea hata katika nyumba zetu siku hizi. Mtu unajua kabisa hapa nimekosea, na neno dogo tu, samahani mke wangu, samahani mume wangu, limekosekana, yameingia malumbano. Kwani nini? Kwani ningefanyaje? Kumbe lile neno dogo Adamu angesema Mungu nisamehe, nimekosa, lingetosha kumsamehe na kuendelea. Amen. Tunaitwa ikiwa tumekoseana kuacha ubishi na kuombana msamaha na kuanza maisha mapya. Si useme tu amen kama umenielewa. Acha ubishi. Alafu mnaenda mpaka mnakuja kwa mchungaji. Alafu tunapokuambia we tunaona kama umekosea, ndio unasema samahani basi. Mpaka lifike huko. Kumbe ungeweza ukamalizia hapo. Maana yake nini hapa nasema? Mwanadamu aliendelea kukosea na kukosea na kukosea. Bwana Kwa sababu hiyo Mungu tangu mwanzo akaona mwanadamu wala hana mpango wa kutubu, hana mpango wa kurejea nuruni, akaanza kuweka mpango wa kutukomboa. Ni katika hali hiyo, katika Mwanzo 3:14 na 15 anampa adhabu nyoka. Wewe nyoka ulimdanganya mwanamke, kutoka huyo mwanamke atatokea atakaye kuponda kichwa. Maana yake kukuponda kichwa si kukumaliza kabisa. Atatokea atakaye kuponda kichwa. Unabii wa kuja kwake Yesu miaka mingi baadaye. Bwana asifiwe. Na unabii huu tunauona katika Isaya unaendelea kutabiriwa tu. Mungu anaanza kuachilia unabii toka mbali, kabla ya Yesu kuzaliwa tu, toka mbali ameanzisha unabii. Anza ukisoma katika Yohana, mwanadamu Mungu angelikuja duniani na utukufu waliokuwa nao tusingestahimili. Amen. Yaani Mungu alingelishuka na utukufu wa kwake, ashuke sasa aje atuokoe akiwa na ule utukufu, tusingelistahimili ile nguvu ya utukufu wake. Amen. Kwa hiyo Mungu akatafuta njia ya kumtafuta huyu mwanadamu ili asife, ili asiogope, nifanyeje? Mungu akamtoa mwanaye pekee aje azaliwe kwenye hori, mahali pa kimaskini, akaacha utukufu na enzi yake. Maana tumekwisha kusema angekuja na utukufu tusingestahimili. Kuna wakati Yesu kidogo alionyesha utukufu wake pale mlimani, ile transfiguration, ile wakati alipobadilisha sura akiwa Petro, Yakobo na Yohana. Alipobadilika tu ile sura kidogo kuleta utukufu wa mbinguni, walianguka wakawa kama wafu kabisa. Kwa hiyo Mungu angelishusha utukufu wake pale kama alivyo pale kwenye kiti cha enzi, tusingefanya nini? Tusingestahimili. Akashuka, akashuka, akashuka mpaka nchi, akazaliwa kwenye hori ya ng'ombe. Na ili iwezekane wewe na mimi tukipenda, hebu sema tukipenda, tuweze kumuona. Mariamu usiku ule alitembea kwenye nyumba za watu wenye heshima zao, hakupata nafasi. Yamkini angelipata nafasi kwenye nyumba yako ya heshima, masikini wasingeweza kuja kumuona. Kwa nini? Kwa ajili ya nyumba yako. Hujui nyumba yangu ina taili, si unakanyaga kanyaga, vua viatu, fanya hivi. Lakini akazaliwa kwenye hori. Na unajua wale kwanza waliomuona Yesu ni maskini. Unajua wachunga mbuzi huku kwetu ndio watu wa chini, sio? Maskini waliokuwa wanachunga kondoo pale Bethlehem. Katika kuchunga mbuzi, nuru ikawaangaza. Hiyo nuru tutaitafuta tu, iko wapi? Nuru ikawaangaza. Malaika akaleta ujumbe, leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Kristo ndiye Mwokozi Bwana. Nuru ilifanya nini? Iliwaangaza. Watu wenye hekima zao, elimu zao, vyeo vyao wamelala. Hawa wakatoka usiku ule wakaenda kumsujudia mtoto Yesu. Wakatoa na zawadi, uvumba, manemane, tunu na kadhalika. Hiyo ndio sababu ya Yesu kuzaliwa katika hali ya umaskini, ili mimi na wewe tuweze kumwendea, tumfikie. Maana angelikuja na utukufu tusingaliweza kustahimili. Sema moja. Sababu ziko nyingi, lakini pia Mungu hachangamani na dhambi. Hebu sema Mungu hachangamani na dhambi. Baada ya anguko, Mungu alijitenga na mwanadamu. Mwanadamu hakuwa na uwezo wa kumfikia tena Mungu, kwa sababu Mungu hachangamani na dhambi mpaka mwanadamu huyo atakaswe, akombolewe kutoka giza lake la dhambi, ndipo tena aweze kurudisha uhusiano wake na Mungu. Kwa jambo la pili katika hili ni Mungu anarudisha uhusiano na sisi ili tuweze kukutana naye tena kwa njia ya nani? Kwa njia ya jina gani tumesoma hapa? Kwa njia ya tafsiri yake Mungu pamoja nasi. Mungu akajirejesha tena kwa njia hiyo ili aweze kumpata mwanadamu. Na ndipo Yesu anapozaliwa Nuru kuu inaangaza, giza linaondoka. Na Biblia inasema waliokaa katika bonde la uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Amen. Hebu tusome Isaya 9:2 pale pale tu juu. Waliokwenda katika uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Tunaitafuta hiyo nuru alafu tukalione giza linafanya kazi gani. Isaya 9:2, na mwingine anifungulie Mathayo 4:16. Amen. Lililotoa nuru isiyoshindwa. Hapo sana. Waliabudu Mungu jua iliyotoa nuru isiyo, na katika kuabudu ilikuwa sherehe kubwa sana iliyokamata mioyo ya watu. Na sherehe hii iliambatana na vimulimuli. Sasa sisi tunaita Christmas tree, lakini wakati ule wa kuadhimisha ile nuru ya jua kuu isiyoshindwa waliweka kwenye miti kabisa huko nje, wakaadhimisha, wakala, wakanywa, wakafurahi. Ilikuwa siku ya mashangilio, siku iliyoshika mioyo zaidi ya Krismasi hii tunayoiadhimisha sasa. Kwa hiyo ilikuwa kitu chenye nguvu sana. Sasa katika kuadhimisha, na hiyo wanaadhimisha ibada za kipagani ujue, si ndio? Mungu jua linalotoa nuru isiyoshindwa. Kwa hiyo ni ibada ya kipagani wanaadhimisha. Na katika kuadhimisha Yesu anapokuja, Yesu hakuanzisha Krismasi. Ila ile sikukuu ya kipagani ya kuadhimisha Mungu jua linalotoa nuru isiyoshindwa, wakatransplant. Alikuja mfalme mmoja anaitwa Konstantino, karne ya 4. Huyo Konstantino akakomesha mateso ya Wakristo. Wakristo walikuwa wanauawa kweli. Shajifanya tu umeokoka au unampokea Kristo ni kuuawa tu. Kuuawa. Na wengine walikuwa sehemu ya viburudisho kwa wafalme na watu wao. Yaani Mkristo ukishasema ni Mkristo, ukikamatwa unaweza ukawekwa ndani ikangojwa sikukuu. Ile watu wanakusanyika, wewe unakuwa kiburudisho, unarushwa kwenye uwanja, simba wanapokuparua wewe Mkristo, ndio furaha kwao. Jamani, hayakuwa mateso makubwa hayo? Mateso makubwa. Nakumbuka kwa habari ya Daniel na yeye. Ambiwa abudu sanamu ya mfalme. Alipokataa naye akarushwa wapi? Kwenye tundu. Akarushwa kwenye tanuru la moto. Bwana asifiwe. Sasa katika hali hiyo ya mateso ya Kristo akaja huyu mfalme Konstantino karne ya 4. Akakomesha mateso ya Kristo, ya Wakristo. Akaruhusu Wakristo waabudu sasa kwa uhuru na kwa wazi. Wakati ule walikuwa wanaabudu kwa kujificha. Sasa akaruhusu waabudu kwa wazi, na huyu ndiye alianzisha kwa habari ya ule mkutano wa Nikea, ambayo ilitunga pia ile imani ya Nikea tunayoishuhudia hapa, kuleta ubinadamu wa Kristo na uungu wa Kristo ili kukazia ile imani ya mitume. Kwa hiyo huyu akaachia uhuru, na yeye mwenyewe aliona msalaba angani akisomasoma tu mambo yanayomhusu Mungu, si kwa ajili ya wokovu. Alipoona msalaba akajua kuna nguvu katika msalaba, na ndipo akaanza kutoa uhuru kwa Wakristo waabudu. Katika kutoa uhuru wa Kristo kuabudu, usipotee, tunatafuta Christmas Christmas ya jaja, lakini ile ibada ya kumwabudu Mungu jua inaendelea na nguvu yake. Pole pole ile ibada iliambatana na kupeana zawadi. Hebu sema zawadi. Ile ya kipagani. Unatoa kwa marafiki, unatoa kwa wahitaji, unatoa kwa maskini, ndio furaha yenyewe. Kila mtu ambaye ana furaha apate furaha. Pole pole baada ya Konstantino, Wakristo wakaanza kuadhimisha siku ile, si kwa ajili ya Mungu jua tena, lakini kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye yeye ndiye sasa ilipachikwa, ndiye nuru ya, siumalizie jamani, nuru ya. Wakaanza kuadhimisha Mashariki ya Kati na Ulaya polepole. Ule moyo wa ibada ya kipagani ukahamishwa kutoka ibada zile, ukaingia moyo wa kumwadhimisha Yesu Kristo mzaliwa mwana wa Mungu. Yaani sasa ikaitwa Christmas.
Na kabla ya karne ya 4 hakuna nini? Kulikuweko na ibada ya Mungu jua iliyokuwa na nguvu ya kuadhimisha na vimulimuli, wanaweka taa huko kwenye miti. Nafikiri historia hiyo ndio inatupa na sisi tunawekaweka vimulimuli kuonyesha sasa nuru ya kweli ni Kristo na sio Mungu jua. Kuna mtu mmoja amenielewa. Hata Wachaga nafikiri walikuwa na hii shida. Zamani ulikuwa unasema wakisema Iruwalya nsama. Kuna mtu alisikiaga hiyo? Iruwalya moloka. Lakini anamaanisha jua. Hii tafsiri yake sio ile ile ya kipagani kweli. Bwana asifiwe. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Na ile sikukuu ikafa polepole na Christmas ikaingia kwa nguvu kubwa namna hiyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ndio historia ya Christmas, ya ukombozi wetu. Kwa hiyo tunapoadhimisha mambo ya miungu ya kipagani yalishindwa. Mungu Jehova aliyejifunua kwetu kwa njia ya Yesu Kristo akatawala. Ninakuita asubuhi umpokee huyu Yesu. Ninakuita asubuhi hii upokee nuru hii toka gizani. Kama bado na viunguungu vingine, vichawichawi, bado uko gizani. Kama bado na dhambi dhambi unazoendelea nazo, bado uko gizani. Njoo nuruni, mpokee Yesu, yeye atakushindia. Haleluya. Haleluya. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Na ukimpokea huyu Yesu, hiyo nuru inaingia kwako, unaondoka gizani. Na popote utakapokuwa utakuwa nuru inayoangaza kwa watu wengine. Na Wachaga, Bwana Yesu asifiwe. Hamjui tu kwamba mmefanya injili kwa njia kubwa sana Tanzania. Kwa sababu Wachaga walianza kupokea injili. Na hii injili bwana ina ustaarabu. Kule injili ilipofika kuna ustaarabu, kuna elimu, kuna afya nzuri, mambo mazuri, barabara, nini, uchumi mzuri. Sasa Wachaga wakapokea injili. Na walipotawanyika wakatawanyika na injili. Kwa hiyo ukienda huko mikoani mahali aliko Mchaga na injili ipo. Amen. Suseme haleluya, hata upige makofi kwa Yesu. Sasa ninyi mliotoka huko mikoani, kama mmeenda kwa biashara tu na injili mkaiacha, mmepotea njia. Nendeni na injili pia, ikalete nuru gizani kwa watu wengine. Walipoingia wa ndugu zetu wale wa nani, mnawafahamu sio? Giza, hakuna maendeleo, ni kuuana tu. Lakini alipokwenda Mkristo mahali, giza liliondoka. Mimi nilikwenda siku moja eneo ndani kweli, kwa Morogoro. Yaani unatoka hapa Moshi unapanda gari unafika Morogoro, unapanda treni unaenda Kilosa, no, unapanda basi unaenda Kilosa, unapanda treni Kilosa unaenda eneo linaitwa Kidete. Kidete unaanza kwa miguu kwenda kwa eneo linaitwa Lumuma, unatoka Lumuma unaenda eneo linaitwa Ibingu. Ndani hujapata kuona. Natembea siku mbili kumfuata kaka yangu. Nilipofika kule hakunaga cha kanisa, wala huwezi jua ni Tanzania. Kule ni barter trade. Mahindi yako yakianza kukomaa unanipa, yakikomaa ya kwangu nakupa. Ndio maisha nilikuta kule. Lakini watu wawili kutoka Kilimanjaro, hebu sema watu wawili, wameanza kanisa kule ndani kabisa, na wanapigwa vita kweli. Hiyo ni dini mpya, hatuitaki. Leo ni kanisa kubwa. Yaani wao wanahubiri wenyewe, wanabatiza wenyewe, hata hakuna mchungaji, wanadhamini wenyewe. Leo ni kanisa kubwa liko kule Ibingu. Bwana asifiwe. Hao ni nani? Wachaga waliokwenda na nuru waliokuwa nayo ndani yao. Na haya ndiyo mafanikio yetu Wachaga. Lakini wakakengeuka, sema wakakengeuka. Sio wote. Sasa wanapokuja nyumbani, tukija huku Rombo, Machame, Siha, wapi, tunasema tunakwenda kuadhimisha Christmas. Lakini ukweli wengine wanarudi gizani. Wanaenda kuchinja mitambiko. Wanaifedhehesha damu ya Yesu. Wanaenda wasema babu alikasirika ndio maana sikufanikiwa. Bibi alikasirika, ninaenda kutambika ili nikirudi nifanikiwe. Hawajarudi gizani kweli? Warudi wao, lakini wewe toka gizani. Sema amina. Haleluya. Na ninyi mliokuja kuadhimisha Krismasi, tumpokee Yesu aliye nuru ya ulimwengu, Ili akae ndani yetu na tusiende kwenye matambiko ambayo tayari unarudi gizani. Huyu anayezaliwa wapendwa, huyu anayezaliwa Emmanuel ana uweza wa kifalme. Hebu sema ana uweza wa kifalme. Amesema tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme u mabegani mwake. Anaposema tumepewa mtoto, tunarudi kule kule chini kwenye unyenyekevu, maana watoto ni watu wanyenyekevu. Kwa anaposema habari ya mtoto ni kwa habari ya mnyenyekevu, lakini anaposema kwa habari ya mtoto ni mwanzo mpya. Hebu sema mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Kwa sababu hata anapozaliwa pale nyumbani mtoto ni uhai mpya umekuja, ni mwanzo mpya katika familia. Amen. Sasa wachawi tu waseme kidogo. Watu wanaweza kukosana, tunatafuta mwanzo mpya. Watu katika familia wanaweza kukosana, hawaongei, hawali pamoja, wanatukanana tu. Akizaliwa mtoto pipu kwa Wachaga wa asili, kesi imeisha. Au Bwana asifiwe. Jamani, wa Machame si ndivyo? Yaani akizaliwa mtoto kwamba amma mwandu, mwana amma mwandu. Sasa lingine ambalo mimi silipendi, baba na mama wamekorofishana, mama ameenda kwao, akifa mtu tu chap. Jamani, Wachaga si tuko hapo, kesi imeisha. Lakini najiuliza sasa, hivi kama ni mume amekufa alafu hamjaombana msamaha, kesi inaishaje? Alafu unarudi nyumbani, mwaji uyake lalu irwama mwandu, si ndio wanasemaga Wachaga, irwama maki mwandu, na mama anarudi. Tutengeneze kabla ya mtu kuondoka. Mtu asife akiwa amekushikilia. Amen. Yesu ni nuru ya ulimwengu, na wewe ukawe nuru, mtu asiondoke. Na wewe mama uliotoka, usingoje mume afe. Kama una nia ya kurudi, nenda sasa hivi, ingia ndani kwako, chapa kazi, maisha yaendelee. Bwana asifiwe. Kuna mama mmoja tulimshauri huko, na ushauri mwingine ni wa kisanii, lakini unaleta matokeo. Sasa kweli kabisa, na mimi tumemshauri mwanamke arudi nyumbani, akurudi. Mume ameomba rudi nyumbani, akurudi. Ka mwaka tena yule bwana akaoa, akaza, mimi sio kaka mwenye hapa, mimi naoa. Yule mama ndio anakimbilia kwangu, mchungaji, yule baba ameoa, mimi sitaki mke mwingine nyumbani kwangu. Nikamwambia kwani tuliongea hapa alafu wewe hukukubali? Mchungaji, nisaidie tu nirudi nyumbani kwangu. Kumbe saa nyingine unapendaga tu kurudi nyumbani. Nikamwambia si tulizungumza hapa, wewe ukurudi. Nikampa ushauri wa kisanii. Nikamwambia sasa kama huyo tena huyo mwanamke huyo mume anasema siku hizi nikija napokelewa Biblia, nikija navuliwa koti, nikija navuliwa viatu, mchungaji ningetaka nini zaidi? Huyu ndiye amenifaa. Sasa huyu lakini ana ndoa naye amekorofishana, alikuwa anamletea mizengwe mizengwe, hataki kurudi. Tukamshauri, tukamwambia sasa sisi hatuna neno maana ulitukataa. Ila ushauri wetu ni huu. Wewe alfajiri hakikisha mume ameondoka pale ndani. Alafu alfajiri chukua fagio, kaa kule fagia nani kwako huko nje. Alafu ukiona mwingine anatokea huko anzana naye. Bwana asifiwe. Yule mama akapokea ushauri kijingajinga hivyo hivyo. Alfajiri anachungulia mume atoke. Anachungulia mume akatoka. Na yeye akatokeza akaanza kufagia huko nyumbani. Mama aliyeko ndani anasikia nje kunafagiliwa. Ni mume ameanza kufagia siku hizi. Mama kufungua mlango akakuta mama mwenye nyumba anafagia nyumbani kwake. Yule alitimka bila sentensi yoyote. Na mama akarudi nyumbani. Mzee alipokuja akakuta mama ametandika kitanda, amepika chakula, amefagia. Ambia baba karibu. Ambia nini? Sema hapana, yameisha. Na baba atafanyaje tena? Yule ameshakimbia, hayupo. Ambia utaweza majukumu ya yule? Akamwambia nitaweza baba. Utafanya?
Ambia nitafanya. Ambia hebu anza, kaanza kumvua koti. Na mama akaja akaniambia sitoki tena. Tutabanana hapa hapa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukimpokea Yesu analeta upatanisho ndani. Yesu ana uweza wa kifalme, anaweza yote. Ule utoto ni unyenyekevu ambao unaweza kumpa mtu. Ule utoto ni mwanzo mpya. Tukapate mwanzo mpya katika ushirika wa Kingereka. Kapate mwanzo mpya katika familia yako. Kwa kuwa nini? Yesu amezaliwa. Amen. Kama mmekorofishana, nenda mwambie tu mzee wako Yesu amezaliwa. Amemaliza. Mtoto amezaliwa, kama machame wanamaliza kesi. Kesi imeisha. Nimerudi nyumbani kwangu. Tandika kitanda chako. Maisha yaendelee. Amen. Yesu amezaliwa. Si useme amezaliwa kweli kweli. Amen. Sasa tumalizie wapi? Ana uweza wa kifalme. Uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Maana yake nini? Anaposema mabegani ni ishara ya kubeba majukumu, ni ishara ya kubeba mzigo, ni ishara ya mamlaka. Uweza wa kifalme u begani mwake. Yeye amebeba mizigo ya dunia. Na ukisoma Yohana 1:29 anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo anachukua dhambi ya ulimwengu. Ndiye anasema amechukua masikitiko yetu, amejitwika fadhaa zetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Ndiyo maana uweza wa kifalme anabeba hiyo mizigo yetu yote. Ninawaita asubuhi hii tumpe huyo Yesu mizigo yetu. Nawaita asubuhi hii tumpe mtoto Yesu mizigo yetu. Ataibeba na sisi tutakuwa huru, na ile furaha inayokusudiwa Christmas tutakuwa nayo. Lakini anasema mshauri wa ajabu. Hebu sema mshauri wa ajabu. Yeye tafsiri yake ana hekima ya kweli ya kutushauri kufikia hatima yetu. Kwa hiyo yeye Yesu ambaye ni mshauri wa ajabu ana hekima zote zinazotosha kutusaidia sisi. Anasema Mungu mwenye nguvu. Sema Mungu mwenye nguvu. Tafsiri yake hakuna lolote lisilowezekana kwake. Ukimpokea Yesu umempokea Mungu mwenye nguvu ambaye anaweza mambo yote. Anasema Baba wa milele. Maana yake hatuachi wala hatatupungukia maisha yetu yote. Mfalme wa amani. Ni yeye aletaye amani ya mioyo yetu milele yote. Amen. Wafalme wa dunia watatunyima amani. Kama Tanzania sasa hivi kama hatuna amani hivi. Lakini wote tukimpokea Yesu tutapata amani ya kweli. Na wote tukimpokea Yesu tutatendeana haki. Maana amani ni tunda la nini? La haki. Tutatendeana haki, na tukitendeana haki maisha yanaendelea, amani inakuwepo. Tumpokee Yesu ili tuwe watu wa haki, na katika kuwa watu wa haki amani inatokea. Tuombee viongozi wetu wampokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watakuwa watu wa haki, na wakiwa watu wa haki amani inatokea automatically. Amen. Amen. Mungu wetu anatupenda kwa haya yote anayotufanyia. Ufalme wake hautetemeshwi. Pokea ufalme usiotetemeshwa, mpendwa. Biblia inasema katika Yohana 1:12, ufalme wake hautetemeshwi. Ukimpokea yeye, umempokea ufalme usiotetemeshwa. Na ni asubuhi hii ninawaita watu wa Kingereka tumpokee Yesu ambaye ana ufalme usiotetemeshwa. Kuna vitu vya kutetemesha vya kuharibu watu vinavyoweza kutuingilia, lakini walio na huyu mfalme Yesu hawatetemeki. Tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Tukishapokea ufalme huo, anasema kazi yetu ni kumtolea Mungu ibada yenye maana, ni utumishi kwa huyo Bwana. Yeye wakati anachapa kazi nje, wewe unamtumikia na kumsifu. Haleluya! Unaendelea kumtumikia kwa sababu umepokea ufalme usio. Kuna watu wanatetemeshwa mpaka na vikomba. Vikomba vikipita, Shida, usingizi unakata. Kwamba ameruka kwenye bati huko anamshangilia Mungu wake, kara kara, amekula ndizi ameshiba. Wewe unasema hao wansha, hao wamekuja. Unaanza shindwa kwa jina la Yesu. Hata hamna mchawi hapo. Nini inaitwa? Ilikuwa inaitwa memory cue, na ukiwa nayo uwezi wako hapo hapo. Basi bwana, uwezi wakajipanga kwenda. Lakini na mchawi anaona huyu bwana anamzidi kimaendeleo, na yeye akaanza kutafuta dawa zake za kummaliza za kichawi. Kwa hiyo yeye mchawi akawai, na hajui kuna mtu atakuja. Akaanza kuipiga nyumba kwa matako uchi. Hawa watu wa nyumba hii wasifanikiwe, wasinunue gari, wasijenge. Yeye anapiga tu matako. Na mwizi wakaja ili waje waibe memory cube. Sasa katika giza wanaonana kuna mtu pale. Anasema, huyu bwana ameshaamka huyu, tuachane na hii biashara. Wakarudi wakaondoka, na mchawi akaona kama kuna mtu anamuona, mchawi akakimbia zake. Huyu mchawi hajawa tu mlinzi wa nyumba yako. Waacheni wakae wawe walinzi wa nyumba zetu. Wapigwe na upepo, wanyeshewe na mvua, lakini sisi tumepokea ufalme usiotetemeshwa. Na tukiupokea wao watafanya, sisi wataona tunasonga mbele.
Amen.
Na kuna watu mnaogopeshwa ogopeshwa na maneno. Siku hizi hata wanandugu wanaletaga shida sana. Jamani, tunaongea habari ya Krismasi, lakini tunaongea habari kwa habari ya mfalme asiye, ufalme wake usio tetemeka. Ukijenga nyumba tu moja unaweza kuvumia. Ya pili wamepiga neno, huyo anapigaga mahali ni Freemason. Umeshapata hilo? Alafu anaosema ni ndugu kabisa, ngoja ununue gari ndio inatangazwa Freemason. Acha ujinga. Chapa kazi, fanya maendeleo, songa mbele, kwa kuwa una mfalme asiyetetemeshwa. Kwa umaskini wake ni ili sisi tuwe nini? Matajiri. Sasa unaogopa nini? Wacha waseme watakayosema yote, wewe chapa kazi, mtumikie Mungu wa Yesu begani mwake akubebee. Tunapochoka, kumbuka yeye anabeba pia mizigo yetu. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunapokosa mwelekeo, kumbuka yeye ni mshauri wa ajabu. Hatutahitaji kumtafuta mfalme mwingine. Na kama una uchawi wako, ugorogoro wako, rudisha tuuchome, tukubandike hii nguvu isiyotetemeshwa. Amen. Na hapa mnasumbuana sumbuana na viuchawi uchawi vyenu. Acheni hiyo, ni ujinga, ni uchafu. Mpokee Yesu mwenye ufalme usiotetemeshwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumalizie hapo. Kuna waliokuwa wanataka kututetemesha tukiwa, mke wangu yuko hapa, lakini sasa saa ingine ananigombezaga nikisema mambo yetu. Sasa mimi nahubiri. Wanaleta leta uchawi huko nyumbani, sijui ndio uchawi, sijui ni viugoro ugoro, shilingi shilingi, vinywele, sijui vinini. Siku moja hii wanaleta huko nyumbani nini mama? Sema hao wanatujaribu. Tukarudisha power, sema power. Tukaomba. Sema tukaomba. Ni mtu alikuwa anasumbua sumbua mipakani kwetu hapo nini? Mimi sijui ni Mungu aliamua yule mtu akurugakaga kwenye shamba hilo tena mpaka leo. Sema Yesu ana power.
Yesu ana power.
Tukiwa huko tena tuseme ya kwetu, tujue tunapokea ufalme usiotetemeshwa. Sasa tuko kwenye nyumba yenye wavu kila mahali huko. Vinakuja vile vindege vinalalaga miguu juu kichwa chini, vinaitwa nini? Popo. Kila siku saa hiyo tunayokula kinakuja na nyumba ina wavu. Kinatafuta mtu wa kumpiga. Mke wangu ni mzuri. Nilipokuja kama siku 4 hivi anasema hii kitu si sawa sawa. Wamama wanaonaga zaidi kabla ya wanaume jamani. Anasema hii kitu si, tukapiga power, sema power. Kile kitu kikaja kesho yake. Kikaja kikapiga hapo kwenye ceiling, kikaanguka kwenye miguu yangu na mimi nikikandamizia pale, kikaishia pale. Pokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Simama kwa miguu yako tu.